Zetu. Keni, kwa mfano, unakumbuka tulienda kucheza Ivory Coast na Arsenal. Ile nyome ilikuwa pale au kule Morocco. Ile nyome ilikuwa pale. Ina maana sisi tulifanyaje mpaka tukaweza kucheza ile game vizuri? Sisi tunasema mimi si ndo mwalimu wao sasa.
Hapa tunaulizia hawa watoto. Hawa watoto unajua kuna wachezaji wa nyama wanawasikia afu ndo wanawajua kwamba kwa mfano kama Ali anawatishia tishia nao hapa.
Asiwatishi ni kweli, Baka atakuwepo, mimi sitishi mtu.
Unaona kazi.
Ndio maana nikasema sasa kazi yetu sisi ni kuwajengea hao wachezaji wetu confidence.
Baka yupo, Max yupo. Yeye Mrisho kaniambieje? Eti wachezaji wa Yanga wote hawafanyi mazoezi sasa hivi, wote wako majumbani, kwa wakija tutawakimbiza mpaka basi.
Asante sana. Shukrani.
Mrisho anadanganya watoto.
Kwa hiyo Keni bana, nilikuwa najaribu.
MUBENGA, maneno yako ya kujidai AVIC Town.
Oh. Haya bwana. Tuko hapa. Hapa sio Urusi wala sio wapi, sijui mnaendaga kule, mnahitaji kule. Timu zinaendaga pre-season kule Morocco.
Wapi?
Ah,
Panaitwaje?
Rabat
Kuna hiyo afu kuna mji mwingine unaitwaga nini sijui?
Rabat au Susa wala ni yote
Rabat.
Marakeshi.
Marrakesh. Yeah. Hapa sio Marrakesh jamani, hapa ni Kimbiji. Tuko zetu kwenye viunga vyetu hapa vya AVIC Town. Tuko hapa na Big Brother, mzee wa fursa.
Privadinho ana fursa huyo zinazohusiana na nini Priva?
Hatari.
Mbona hujawahi kuniambia hata siku moja Privadinho?
Za Safari Lager. Nataka safari?
Mchongo kamnyweso.
Ah, wanataka safari?
Baba kama uko bwia.
Uko bwi.
Ale lazima watafanya na nilipa za mabari zenu. Tunatarajia kuwa na mechi
Priva, we Priva, ukiwa katika huu uwanja hapa AVIC Town unajisikiaje yani?
hapa. Unajua taifa ni jikoni, eh? Taifa ni sebuleni, sehemu ni kama dining, sehemu ya kwenda kupata msosi.
No. Yes. Yes.
Jiko liko hapa.
Hapa Avic.
Hapa ndo jikoni.
Benjamin Mkapa kule?
Hakuna sehemu yenye, kila siku tumekuwa tukiimba sana Mkapa, Mkapa, Lupaso, Lupaso, lakini sehemu yenye heshima kubwa, mafanikio makubwa ni hapa. Sisi hatuna sehemu nyingine tunakwenda zaidi ya hapa.
Kwa nini unapa?
Wako ambao wanajua sehemu wanazokwenda kuhangaika na mambo ya ajabu ajabu, lakini sisi hapa
Kwa hiyo hapa ndo kila kitu kinaanzia hapa.
hapa ndo goli 5 zilipigwa.
Yaani wanasema misimu yote iliyopita
Goli 5.
Na huyu ndo bosi wa hapa.
kuanzia 21, 22,
Jamani.
23, 24.
23, 24, shughuli zote zimefanyika hapa. Kwa hiyo waliofungwa goli 7 maandalizi yamefanyika hapa, waliofungwa goli 5 maandalizi yamefanyika hapa, wale waliotudhulumu goli letu moja maandalizi yamefanyika hapa.
Wakina nani hao?
Belozdadi, Kolozdadi wote. Na hii hapa, unajua sikiliza, Avic ni miongoni mwa sehemu ambazo ni za kisasa.
Kabisa.
Na hii kiukweli tutakuwa mnaweza mkaichukulia, unajua iko hivi, Watanzania wengi, vijana wengi, ukikosoa jambo unaonekana mwanaharakati.
Nimeona.
Kabisa.
Ukisifia jambo atakwambia wewe chawa. Yaani ili uonekane wewe ni mchambuzi mzuri au unaongea vizuri, basi inabidi ukosoe kosoe tu mafanikio ya Yanga. Ila kwa mimi nikisema hapa tunamshukuru GSM, yule dogo si chawa. Yaani mtu anayemkosoa GSM au anayekosoa Yanga, yuko vizuri. Lakini mimi leo nikisema bwana asante GSM kwa kutuleta eneo hili, kwa sababu gharama za hapa wanazijua.
Sio mchezo. Ukiona mkeka wa Avic
Gharama za hapa si mchezo. Tuna zaidi ya
Mkeka
peke yake,
nyumba zaidi ya 20 hapa.
wake ukoje?
mkeka wake mrefu.
Tuna nyumba zaidi ya 20 na hizi nyumba ni nyumba zina vyumba vingapi? Vyumba 1, 2, 3, 4, 5. Ina dining bonge la sebule. Ni nyumba ambayo ukiwa mjini kule thamani yake ni milioni 4 kwa mwezi, milioni 5 kodi.
Wewe.
Lakini tuko hapa.
Na hiyo MUBENGA?
Na hiyo nataka nikueleze, sio rahisi. Yani angalia timu nyingi ambazo ziko kwenye ligi zetu, huwezi kukuta timu inakaa kwenye mandhari mazuri kama hapa.
Haipo, haipo. Afrika ni timu chache
Umeelewa?
Hakuna
sana.
Hamna.
Hapo.
Yani bana,
timu ambayo inaishi katika mazingira kama haya.
Tumeenda Mamelodi,
sikiliza hapa, si wanakujaga hapa wale kafu, tunaita
wale nanili wao, maofisa wao.
wale ma security wa maofisa wao wale, wakifika cha kwanza, yani akishaingia tu hapa, cha kwanza anaanza na pongezi. Yani yeye akiwa njiani anakuja, vitu ambavyo alikuwa anawaza labda hapa ni sio hivyo, yani atakuta labda mahoteli huku ma movement wengine si unajua hoteli unakuta huku kuna baa, huku kuna miziki, huku kuna nini.
Mbali mno, mnapeleka nje ya mji.
Yani mtu akiingia hapa anashangaa, hey, bana, Hapa ni sehemu ambayo yani kuna utulivu sana, ndio kumbe inavyotakiwa wachezaji wakae kwenye mazingira haya, kwa maana mtu akishapata mazoezi, akishapata chakula, akiingia zake nyumbani kwake kupumzika, anapumzika kweli 100%.
Hapa ni kempu,
Umeelewa?
Ndiyo.
sio kambini.
Eh? Tofauti ya kempu na kambini ni nini Priva?
Hapa ni kempu, sio kambini. Kempu ni sehemu ambayo ina mandhari kama hapa, unapata facilities zote kama mchezaji. Uwanja mzuri mkubwa, lakini vile vile ziko equipment zote.
Ndiyo.
Kule nyuma kuna swimming pool, kuna sehemu ya gym wanaopenda ku refresh akili na pool table hapo, uwanja wa basketball wakina Aziz Ki hapo.
Swimming pool. Yes.
Kwa kuna kila kitu, nyumba kubwa, wachezaji ndani wanajiachia, zina kila kitu ndani hizo nyumba.
Wanajiachia.
Mazingira tulivu, hayana si mtoto analia, hayana walevi wamegombana.
Mazingira tulivu.
Hata ile migogoro ya timu wakati fulani, unajua wale mimi na wasiwasi hata migogoro yao inawafikia mpaka wachezaji. Wachezaji huku hiyo migogoro wanaisikia wapi?
Ambao migogoro iko wapi?
Huko upande mwingine huko Sango la Choli. Kwa hiyo sisi kimsingi hapa Ikempu, vilabu ambavyo na kempu kubwa namna hii, nafikiri ukiondoa Al Ahly,
Yes. Tena hiyo kwa sababu na sisi tumefika, tumeona.
tumeona. Hao wengine tumewaangalia, tumejiridhisha.
Tumejiridhisha kwamba Ahly
Wapi? Kwa Al Ahly.
Al Ahly tumejiridhisha.
tulivyoenda Egypt tulifanya tour kwenye ile kempu yao Kaizer Village, yes.
Kaizer pia ile Kaizer Village
Hata nani ulienda Asek.
wale ASEC na wenyewe bonge moja la kempu ile, bonge moja la kempu.
Yes, yes, yes.
Kwa kimsingi ni timu chache sana Afrika. Ukisema labda timu sasa hii kitu tunachokitaka naamini ndio plan.
Timu chake.
GSM ameshatuleta hapa, kashatupa chakula na kijiko, amesema nitawapa sahani.
Kabisa.
Acha bana.
Jangwani pale.
Ehe.
Jangwani pale itakuja kuwa one of the best complex ya football you can never imagine kwa Tanzania.
Alafu sasa muda huo huo ujue kuna watu waga always wao ni watu wa kukosoa
Wakati huo
So watu
kosoa, wanahisi labda kuna ujanja ujanja, labda hivyo vitu haviwezekani. Hizo zama zimeshapita mzee.
yani reputation ya Ghalibu hapa sana sema ati nimelipa bilioni 2, si bilioni 3, bilioni 20, bilioni 80.
Siku ambayo litawekwa jiwe, siku ambayo bana, nisikize.
Ehe.
Juzi tulikuwa tumesikia kauli kutoka kwa serikali, yale maombi yetu ya kuomba kuongezewa ardhi yamekubaliwa, si ndio? Sasa mimi nataka nikwambie Priva, siku ambayo tutaweka jiwe la msingi kuna watu watazimia
Kwa sababu gani?
mzee. Hiyo ni hatua kubwa sana, na ukishaona jiwe la msingi limewekwa tu, maana yake shughuli imefanyaje?
Yaani
Imekwisha.
Imekwisha.
afu hivi karibuni ulikuwa huoni movement.
Sa wapi na wapi?
Ah, wewe, Hollywood.
Mlikuwa mnapita wapi
Wewe
Wewe unataka
na wapi?
tatizo una kifua,
kutuchimba, unataka kutuchimba.
Sina kifua.
yaani hata huku mitandaoni hujafuatilia fuatilia, hata yaani uoni.
Wewe huoni?
Hebu nipenyezeni.
Mizigo tayari ipo hapa ishaingia.
Vipi mzigo dogo ishaingia watu, movement zinafanyika mara huku mara kule.
Jamani.
Bana, sasa unajua Priva, kitu ambacho watu hawajui faida ya kuwa na uwanja pale Kaunda ni kwamba wale wakazi wa maeneo ya jiji la Dar es Salaam, wakazi wa Kariakoo, Upanga, si unajua Fire, unajua zile mzee, yani hiyo itakuwa kuna watu jue kwanza utakuwa wanakuja uwanjani, mtu kaacha gari lake, sijui pikipiki yake, basikeli yake, anatembea
Kwa hiyo mpaka Msimbazi.
Anakuja uwanjani.
anakuja uwanjani. Alafu kumbuka kwamba sio kila timu itakuwa na uwanja City Center.
Kama
Yaani sijui unaelewa.
ni timu chache sana duniani.
Yaani unaweza ukaona uwanja lakini sio City Center.
Katikati Manchester United yenyewe hawana uwanja katikati ya jiji, huko nje ya mji huko.
Hiyo. Hiyo. Kwa hiyo yani nataka nikueleze, tuombe uzima,
Kwa hiyo ni Yanga peke yao.
Tumwombee Ghali buheri,
tumuombee Mr. GSM, maisha marefu yeye na familia yake,
yeye na familia yake, kwa sababu amani ya familia yake ndio amani yetu sisi.
Amina.
na hichi kitu ambacho kinaenda kufanyika, na hichi kitu ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu mimi mpaka dakika hii vitu ambavyo najua Yanga tunadaiwa ni kombe la Afrika,
Ninyi wana Yanga hao. Ndio.
Hayo ndio madeni yetu. Deni la kwanza kombe la Afrika, deni la pili ni kombe la ligi kuu, deni la tatu kombe la
nipe deni la pili na deni la tatu.
Priva, tafadhali simu yako unaita.
FA. Inawezekana simu ya bosi.
Kama ya tajiri.
Simu kwambia, soma hapa. Hapa imeandikwa nini?
Ongea.
Bana,
Hapa
Tajiri, empokea hapo.
mkubwa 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 mkubwa.
imeandikwa nini? Hapo
Bana wana Priva.
tuendelee na madeni, tuendelee na madeni.
Deni la nne.
Deni la nne ni la kombe la ngao ya jamii. Alafu tuna deni lingine.
Ngao ya jamii ipi sasa?
Si ile nani ambayo mwaka jana walivurugu.
Ngao ninyi hamna.
Hiyo sio deni mzee.
Hamwitaki?
Tuna deni la kumtambulisha mtu wiki ya mwananchi.
Kwanza kazi sio kabla ya wiki ya mwananchi. Tunaweka bango.
Kwamba mnamtambulisha mtu kwa bango? Hii nyie mmepania.
Mchezaji mwenye akili hawezi kukati mtu ovyo ovyo. Mchezaji mwenye akili hawezi kukati mtu.
Kwamba mnaiba?
Hatuibi.
Haiwezekani.
Bale.
Amegundua yuko kwenye vitu vya.
Mbona maelezo yenu sijaelewa?
Bale, umeyakariri kwanza ya madeni?
Wewe una kifua.
Eh?
Eh?
Nimekariri naona ni ehe.
Madeni tuliokuwa nayo. Deni la kwanza mkumbushe.
Kuna bango tunadaiwa deni, tulishaahidi tutashusha bango pale nanili kwenye hizi frame.
Wapi?
Watu bala mna ofisi, watu wana frame kwenye hizi frame za huku upande wa pili.
Kwa ninyi ndo mna ofisi, wao wana frame.
Sisi tuna ofisi, wale wana frame, magodown, ile godown.
Sasa umeona pale. Wewe mwenyewe ukija Jangwani pale una enjoy.
Jamani.
Kuanzia reception hapa.
Ngoja nikwambie, wewe kwenye ile godown pale ushawahi kuingia?
Ukorofi huo.
Bana, kuna mtu yeye anatoka huko anakuja pale Jangwani, anafika pale reception, mazingira ya pale ndani, yale ya pale mapokezi, yeye analizika, hataki tena kuendelea huko mbele, sio maofisini.
Alafu sikiliza,
Eh.
Ataishia pale, atapiga
tuna tabia
Jamani.
picha.
sio kumwambia. Pale pia tunapata wakati mgumu sana pale. Na hata rais amesema kama inawezekana tusubiri subiri au tuongeze gorofa juu au kwenye ujenzi.
Wapo?
Makombe yamekuwa mengi mpaka tunakosa sehemu ya kukaa pale ndani.
Acha bana. Makombe ya wananchi yamekuwa mengi.
Sisi tunaongeza makombe mawili.
Bana, alafu sasa unajua sisi,
Makombe yamekuwa mengi, kwenye ofisi hamna.
Bana, hizi stori za MUBENGA na Privadinho zinaniacha hoi.
alafu sasa kitu kingine ambacho alafu kitu kingine ambacho watu hawaelewi, wanafikiria labda eti msimu unaokuja wataweza kufanya chochote. Hawaelewi kwamba huo msimu unaokuja ndio mgumu kwao kuliko misimu yote iliyopita.
Kwa sababu kuna vingi watakuwa hawana msimu
Kwamba
Hawana.
na msimu unaokuja.
kama vitu gani Priva? MUBENGA vipi?
Sasa naelewi huyu.
Mbona kama mna siri nzito?
Msimu huu tumeishia kwenye 5-5. Tulivyoanza watu wanasema hawana striker sijui nini nini, unakumbuka?
Sasa tunaongeza striker, alafu tunaongeza hivi.
Oh sijui mawinga, unakumbuka?
Mnaongeza?
Tunaongeza hivi.
Ndio nini?
Ushamjua wewe?
Ngoja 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 ngoja
Wewe kumbe hata TV
Kama
ngoja.
uangaliaje wewe?
hujaona kanunue TV ya Haji.
Una TV. Yaani wewe umjui huyu?
Huyo mbona mtaalamu?
Haji hiyo.
Huyo sasa mbona yule mtaalamu sana?
Hadi hiyo hujui. Mbona hivi hujui? Hivi hujui?
Huyo Chama baba au?
Mimi sijui.
Bana, hana TV.
Chama baba.
Hana TV. Sasa
Hana TV.
Au nani?
umesikia msimu uliopita wanasema hawana striker sijui ni nini, magoli akawa yanatengenezwa na waandamizi pale, si ndio?
Mbona mnanivuruga?
Sasa msimu huu tumewapa striker ambayo huyo striker yeye kumaliza msimu mzima na magoli 50, hicho ni kuna rekodi haijavunjwa ya
Magoli 25 za machi.
msimu ujao kama Rose ikiwa hai, mimi namtabiria huyo striker kama sio magoli 26, 27 basi 30.
Inshallah.
Kwa sababu hapo Azizi, hapo hivi, alafu hapo kuna
Hiyo.
Hapo Azizi na nani?
Pacome.
Bwana, hebu rudia tena, hajaelewa.
Subiri, kuna Azizi Priva eh?
Hapo kuna Azizi, alafu kuna
Naona kwa miguu. Eti ni nani huyo jamani? Eti ni mchezaji gani huyo?
Wewe una TV nini?
Pacome.
Jamani, mimi anacha.
Alafu kuna Pacome.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Alafu baada ya hapo tutakuwa hivi.
Bwana MUBENGA pamoja na Privadinho ndivyo wanavyomaliza hapa AVIC Town, ambapo leo Mpenja TV tumepata nafasi ya kuja hapa.